Bana, tuko kwa Sampromo, kuna tukio ambalo linaendelea hapa sasa hivi la kiburudani na tumekutana na ndugu yetu Belle 9 Belle 9. Tunapiga story mbili tatu kuhusiana na hili tukio, lakini na mambo mengine ya kiburudani. Inakuwaje ndugu yangu?
Safi sana bro.
Uko poa?
Mungu mwema, nashukuru.
Adimu.
Nipo bro.
Bana, tumealikwa na Sampromo hapa.
Yeah, sure.
We umemfahamu vipi Sampromo so far mpaka sasa hivi?
Mimi kama raia wa Kitanzania nafahamu Sampromo kama kampuni ambayo inadili na screen kwenye daladala na vyombo kadhaa vya usafiri Dar es Salaam na mikoani. Kwa hiyo impact ni kubwa na nimekuwa invited, nikasema hiki ni kitu ambacho labda kuna ndugu zangu, kuna wafanyabiashara wengine ambao hawakifahamu, basi kupitia mimi wanaweza kukifahamu. Kwa hiyo invitation ilitoka muda ambao tayari mimi nafahamiana na Sampromo.
Okay.
Yeah.
Alishawahi kuzungumza kwamba anatoa nafasi kwa wasanii labda kuweka ngoma zao wakifunga TV kwenye magari na vitu kama hivi. Vipi kwako ulipokea na ulifanya kazi
Mimi nimepokea na nimefanyia kazi. Nadhani tukimaliza interview tutashuka hapo chini kuangalia kwa ajili ya evidence. Yeah.
kwenye gari yako?
Yeah, of course. Yeah.
Okay, sawa. Mtu anashika. Sawa, labda twende tukatulie kule ili kwa ajili ya mengine. Inakuwaje ndugu?
Mzee vipi?
Uko poa?
Shwari kama kaa bwana, kama kawaida mzee.
Mwanetu ana tukio. Tunafanyaje?
Bwana kuja kumsupport Sampromo kwa sababu ni kampuni kubwa ambayo mjasiriamali alipigana kwa sababu kusimama, akasimama kama hivi kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa, kusaidia kuwatangazia kwenye daladala na kuweza kuwafikia watu pia matangazo ya biashara nini. Yeah.
Mnawasupport vipi wa vijana?
Tunamsupport kama hivi, tupo hapa kwa sababu yake, unaelewa? Tupo kwa sababu yake hapa na nadhani toka mwanzo tuko wote, anajua sana hichi kitu. Yeah.
Sawa ndugu.
Haina noma.
Yo, tumeongea na Belle 9 lakini pia tuko na Bob Maneke hapa. Hili ni swala la ni jambo la kijamii naweza nikasema la kusapotiana kama vijana. Ndugu yangu vipi?
Safi kwema?
Vizuri?
Pole na kazi.
Nashukuru bwana, tuko pamoja.
Niambie.
Bwana, tuko kwa ndugu yangu Sampromo hapa. Vipi wewe na Sampromo mmefanya vipi?
Kwanza as you know, mimi napendaga sana kusaidiaga watu ambao wanafanya vitu vizuri kwenye jamii, especially kijana ambaye unaona kabisa ana ndoto kubwa za kwenda mbali. Nilikutana na Sampromo akanipa idea yake ambayo kitu anachokifanya hapa, na mimi kama mimi yani nikasema si mbaya na mimi kama ningeweza kutia nguvu namna moja ama nyingine ili kuweza kusaidisha kufika mbele malengo yako, kwa sababu ana plan nzuri sana kwa sasa hivi. Biashara, watu wengi wanafungua biashara lakini means za kutangaza wanakuwa hawana. Yeye kaleta zile means za kuweza kutangaza biashara yako ikafika sehemu nyingi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo
Umeongelea swala la kutia nguvu. Umetia nguvu wapi?
mimi nguvu yangu, mimi ni kwanza ni mtu wa media. Sawa, nipo kwenye entertainment industry. Kuna kutumia jina yangu, brand yangu ili kuwezesha yeye kampuni yake kufanya kufika sehemu anayoitaka.
Bado nawaficha watu ndugu yangu. Umetumia vipi brand yako kutaka kuficha nyinyi?
Sasa vitu vingine ni surprise tupo, utavisikia pale mbele. Sio kila kitu nikupe kwa pamoja.
Sawa, hii idea ilileta Sampromo kidogo ya kutangaza pia nyimbo za wasanii.
Vingine ugusegusa.
Kwamba nafunga ma TV kwenye magari lakini wasanii wana nafasi ya kuleta nyimbo zao na kuwekewa CD, flash na nini. Ni idea kali sana lakini kwa kuona unaona ina function vipi?
Ujue msanii mdogo anapata shida sana kwenye swala la kupromote. Kutengeneza nyimbo ni rahisi, kushoot video ni rahisi. Promoting ni issue. Kwa hiyo kwa opportunity aliyowapa kama undergrounds yoyote, sehemu yoyote aliyokuwepo, akapata platform hii ya free, kwa sababu sijasikia kama ana charge. Nimesikia kama ni kama anasaidia na yeye jamii. Yeye ni free. Kwa hiyo kwa undergrounds ni kitu kikubwa kusikia kama bwana kuna mtu ambaye anajuana na watu, anajuana na platforms nyingine nyingi, akatupa nafasi kutangaza nyimbo zetu bure bila charges zozote. That's big.
Kwenye jamii wanatakiwa kusupport vipi? Au walete magari waje wafungiwe TV au wafanyaje?
Sasa Sampromo kazi yake ni kutangaza biashara ya aina yoyote, hata muuza vitumbua. As long as ni nini, ni biashara. Kwa Sam, mletee biashara yako, anakutangazia kila sehemu kwa wakati, bei rahisi. Ndio slogan.
Sampromo, mjoo hapa kidogo, sogea tumalize kabisa.
Yeah.
Manake wewe nenda kwanza au kama unaweza kumsupport mwenetu njoo.
Mimi sinaweza kwenda. Au niendelee?
Yes.
Bro, inakuwaje?
Poa sana.
Bana, huu ndo Sampromo mwenyewe, mwandaaji na ndo CEO wa hii kampuni, right?
Yes.
Bana, umetukutanisha tena.
Yeah, nimewakutanisha tena.
Hii ni anniversary ya miaka mingapi hapa?
Mwaka moja toka tumefungua rasmi Sampromo, sasa ni mwaka moja tunasherekea.
Okay.
Yeah.
Malengo vipi? Tumefikiwa baba?
Marengo kwa kweli Mungu ni mwema kwa sababu toka tumefungua pro mpaka sasa hivi ni mwaka moja tu, lakini tumefanya vitu vikubwa, watu wametuamini, so kitu kikubwa kwetu. So that's why tukasema wateja wetu kwani tusiwakusanye sehemu moja, tuambie kwamba Sampromo mwaka moja tu, lakini kuna sehemu imefika na watu wengi wamesaidika kupitia Sampromo.
Okay.
Yes sir.
Changamoto zipo. Na hii biashara wakati tunaifungua unaanza kusema sisi tunatangaza biashara na vitu kama vile.
Huwa naamini wafanyabiashara wanavyokutana
Changamoto ziko sehemu gani kwako wewe?
Changamoto hasa kwenye hii biashara yetu ya matangazo kwamba kwanza kabisa katika kuanza Sampromo idea ya kufunga CCTV kwenye daladala, kurusha matangazo kwenye magari.
huwa ni fursa. Eti dada Gwanzu, wewe unachofanya usafi kwenye ofisi yako. Jamani, ni muda ambao tunaweza tukashare ideas, changamoto za kibiashara, kwa sababu ni fursa ya wafanyabiashara, na tumekutana wafanyabiashara wote.
Kwa hiyo hii kitu ilikuwa haikuwa, chanzo chake ilikuwa ni kwamba watu wengi walikuwa wanahangaika sana.
Kwa hiyo tunakuta tunapigwa baridi sana, tunamalizia interviews mbili tatu pale, then shughuli yetu inaenda kuanza.
Wafanyabiashara wadogo wanatamani wazipeleke biashara zao sehemu, lakini wanashindwa kutangaza kwa sababu ukiangalia media kubwa, mtu akipeleka labda tangazo lake kwenye redio, TV, na kwa gharama ni kubwa, unakuta mjasiriamali biashara mtaji kidogo, hasa waza atoe labda milioni 1 kwa ajili ya kufanya matangazo.
Kwa hiyo msijihisi upweke sana. Karibuni sana Sampromo Brand, karibuni sana sana. Tunapatikana China Plaza, floor ya 3, room namba 319. Karibuni sana. Narudia tena, tunafanya kazi na mtu wa aina yoyote, hatuchagui kampuni.
Sasa ilikuwa ni ngumu, inaumiza, lakini sisi tukakaa chini tukafikiria kwamba kwa nini kisiwepo kitu ambacho tutakifanya kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo, na kikawa tuna ufanisi mzuri, kwa maana kwamba target ya tangazo ni nini?
Kwa unaona wote waliokuja hapa wanasema kampuni fulani, sehemu fulani. Sisi tunafanya biashara na mtu yeyote, tunafanya matangazo na mtu yeyote.
Tangazo lazima liwepo na watu wasikie, waelewe kwamba kitu fulani kinapatikana sehemu fulani.
Karibuni sana Sampromo Brand.
Sasa kupitia madaladala ukaona daladala zinakusanya watu wengi sana. So ukasema kwa hii wazo kwa daladala kwamba hawa watu walio madaladala wanatumia muda mwingi, masaa 2 hadi 3 wako foleni, lakini ukiangalia vitu ambavyo wanasikiliza ni vitu vya kawaida.
Mwanzo mkaanzia kwa madara.
So tukasema kwamba kwa nini tusifanye kitu huko kwenye daladala? Mtu baada ya kusikiliza labda vitu vingine asikie biashara ya mtu fulani. So mtu anatoka nyumbani mpaka anafika sehemu ya kazi anakuwa amesikia biashara tofauti tofauti.
Kwa nini hujaweka gharama ya mtu kuja kuleta tangazo?
Sasa kwa wafanyabiashara tunachaji kidogo, lakini kwa watu ambao ndo wanaanza tunajaribu kama kuwasaidia kwamba tunafanya kidogo, chaji kidogo sana.
Kama shilingi ngapi?
Chaji ni ndogo sana, kuanzia 30,000 na mwezi mzima.
Huyu ni mfanyabiashara, mtu wa kawaida?
Huyu ni mfanyabiashara 30,000 mwezi mzima, kwa maana yake ni 1,000 kwa siku, na anakuwa amesikilizwa, ametazamwa kwa watu wengi zaidi.
Mtu wa kawaida?
Mtu wa kawaida binafsi inategemea na kwa mfano kama wasanii, msanii unafanya hata bure, kwa sababu kule kwenye platform zetu za audio tunarusha matangazo, nyimbo za wasanii wakubwa bure kabisa. Kwani tusiweke nyimbo ya mtu atangaze?
Sawa. Mtu ataaminije tangazo lake limesikilizwa kwenye gari na yeye hakuwepo?
Ni rahisi sana kwa sababu baada ya kwa tangazo lile limesikika kwenye daladala, maana yake itakuwa lina mawasiliano, na kwenye biashara ya matangazo watu wapo wanasimamia.
Wewe unaweka watu? Una wale wanasafiri na magari?
Hadi wenyewe tunawaambia kwenye magari wapo watu wengi sana, kwa kila gari, kila ruti, gari za wapi, za wapi, watu wanasikiliza, wanaangalia kwamba watu kweli mwake daladala wale makonda na ni changamoto. Unakuta saa hiyo labda ndio kuna mpira, atakaye mpira, kwa hiyo bila usimamizi, baada ya kurusha tangazo anaweka vitu vingine.
Okay. Abiria mnawaomba au mnalazimisha tu?
Abiria kwa mfano matangazo ya sauti hatuwezi kumuomba mtu abiria asikilize, tunaweka tu, akija huku atakutana nalo tangazo la mtu fulani, mtu fulani atalisikia.
Mnaweka tu. Okay. Sawa. Nahisi twende mbele kule, naona watu washafika kule. Hongera sana, na nahisi mwaka mmoja huu utazame miaka mingine mingi sana ambao utafanya vizuri.
Asante sana, asante.